Je, unajua kila mtu ana harufu yake ya kipekee sawa na alama za vidole. Harufu hiyo haiamuliwi tu na manukato ama kwa usafi wa nje, bali na vinasaba, homoni, afya, hisia na zaidi ya vyote chakula unachokula. Kwa hiyo hapa swali la muhimu ni kwamba chakula gani kinaweza kukufanya unukie vizuri zaidi. Sasa haya hapa masuala makuu matano na vyakula muhimu vitano vya kula. Kwanza, matunda ya machungwa. Matunda kama machungwa, limao, ndimu na zabibu yana vitamin C inayosaidia kuondoa sumu mwilini. Matokeo yake jasho linakuwa jepesi na harufu yake inakuwa laini kiasi. Namba mbili ni tufaha. Tufaha husaidia kusafisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tumbo likiwa safi, harufu mbaya ya pumzi ya mwili hupungua. Tafiti zinaonyesha kuwa afya ya utumbo ina uhusiano moja kwa moja na harufu ya mwili. Namba tatu sasa ni maziwa ya mtindi yasiyo na sukari. Haya yana bakteria wazuri wanaopambana na bakteria wanaosababisha harufu mbaya, hasa mdomoni na tumboni. Nambari nne ni mboga za majani za kijani. Hizi ni kama mchicha, spinachi, sukuma wiki, matembele, majani ya maboga na mengine mengi ambayo yako mitaani. Zina kemikali ya asili inayoitwa klorofili ambayo hufanya kazi kama deodorant ndani ya mwili. Hupunguza harufu mbaya kabla haijatoka kupitia jasho. Na tano ama mwisho ni viungo vya asili kama mdarasini, iliki na hata kitunguu saumu kia. Tafiti zinaonyesha kuwa vinaweza kufanya jasho linukie vizuri zaidi. Kwa ufupi, harufu ya mwili wako ni ujumbe wa kimya unaotolewa kwa kile unachokula. Kabla hujafikiria kujipulizia manukato ya gharama kubwa, jiulize, leo umekula nini?